Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ambazo ni sawa na asilimia 90 ya makisio ya bajeti ya mwaka 2022-2023 ambayo ni mapato ya ndani. Kati ya hayo mapato halisi ni zaidi ya shilingi bilioni 11 sawa na asilimia 92 ya bajeti. Akitoa taarifa mbele ya baraza la madiwani kwa kipindi cha robo ya tatu Januari hadi Machi kwa mwaka wa fedha 2022-2023, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mhandisi Modest Apolinary amesema kuwa kwa kipindi cha robo ya tatu zaidi ya shilingi bilioni 1 zilielekezwa kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 31 Machi halmashauri imeweza kufanikiwa kukusanya shilingi bilioni 12,189,314 sawa na asilimia 90 ya makisio yetu ya bajeti kwa mwaka wa fedha tunaoendelea nao ambao ni mapato ya ndani. Na kati ya hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato halisi ukitoa yale yaliyozungushiwa ring fence ni sawa na asilimia 92 ya bajeti yetu ya makusanyo kwa mwaka huu tunaendelea nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika robo ya tatu kiasi cha shilingi bilioni 1,556,215. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi fedha zilielekezwa kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inavyoonyesha hapo chini, elimu msingi tu tumeweza kupeleka shilingi milioni 131 107,000 kwenye miradi yetu ya maendeleo katika sekta ya elimu msingi kama inavyofafanuliwa hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu sekondari tuliweza kupeleka milioni 30 zikiwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa shule yetu ya Sequit kule Buzuruga, ukamilishaji wa maabara zilizokuwa zimesalia, lakini na ukamilishaji wa choo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye idara ya afya kwenye robo ya tatu samahani, tumeweza kupeleka shilingi milioni 74,483 kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sitahitaji miradi imeorodheshwa hapo. Kuna kule Nyamhongolo tumepeleka kumalizia RCH, kuna shilingi milioni 12 kwenye hospitali ya wilaya kufunga umeme tumepeleka milioni 30. Kituo chetu cha afya Buzuruga na Mheshimiwa Mwenyekiti kimekamilika kwa asilimia 100, lakini tumepeleka milioni 23 RCH zahanati mpya ya Kawekamo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye robo yetu ya tatu upande wa afya tumeweza kupeleka fedha hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango miji tumeweza kutoa milioni 70 zimetumika kulipia fidia kwa maeneo ya shule yetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kutoa milioni 709 katika kulipia fidia kwenye mradi wetu wa Nyafula. Kwa hiyo Mwenyekiti, kama nilivyosema, jumla kwenye eneo la mipango miji tumeweza kupeleka milioni 780. Na ujumla wake Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mapato ambayo tumeyakusanya kwa miezi mitatu kama nilivyosema hapo juu, tumeweza kuchangia bilioni 1 na milioni 556,215 kwa ajili ya miradi yetu ya maendeleo.
Akizungumzia changamoto ya maji katika jiji la Mwanza, Mhandisi Robert Mponja kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA amewaomba wakazi wa jiji la Mwanza kuwa na subira kwa kipindi hiki ambacho kumekuwa na mgao wa maji, na kusema kuwa kukamilika kwa chanzo kipya cha maji cha Butimba kutaenda kusaidia kutatua changamoto hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Robert Mpoja, ni meneja ambaye ninashughulika na uzalishaji maji pamoja na usambazaji kwenye jiji la Mwanza kwa maana ya wilaya zetu za Ilemela pamoja na Nyamagana, lakini pamoja na maeneo mengine ambayo tunatoa huduma. Ni kweli kwamba eneo la tuseme kwa ujumla Mamlaka ya Maji Mwanza katika kutoa huduma ya maji katika maeneo ya wilaya hizi mbili kumekuweko na changamoto, na changamoto kubwa ni kwamba uwezo wa mitambo yetu kuzalisha maji na kusambaza ni kidogo kuliko uhalisia, kwa maana ya kwamba mahitaji yetu ya maji Mwanza kwa wilaya ya Ilemela na Nyamagana ni mita za ujazo 160,000 na uwezo wetu wa kuzalisha ni 90,000. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kiasi kikubwa cha uhitaji wa kuwekeza kwa ajili ya kuhakikisha tunazalisha maji ambayo yatawatosheleza wakazi wa Mwanza.
Tuna mradi mkubwa wa Butimba ambao unajengwa eneo la Butimba pale eneo la magereza, ambacho chanzo hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 48,000 kwa siku. Kwa hiyo hivi karibuni tunategemea kupokea huo mradi, na mradi huo unategemea kukamilika mwezi wa 7 mwishoni. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi miwili mitatu ijayo, tukishaingiza maji kwenye mfumo kutoka Butimba, eneo hilo litaanza kupata maji na mgao utapungua kwa kiasi kikubwa.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.